Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wengi sana waga wanashindwa kuwa na maamuzi yao peke yao.
Kweli.
Wengi aga wanapenda kufata mkumbo kwamba mtu fulani bwana katoboa au kwa maisha tu kwamba mtu fulani bwana akatoboa kwa njia hii, basi na wewe unalazimisha kwenda kule kule.
Kwamba yeah. Okay. Okay.
Lakini utake kupita katika njia zako. Lakini anasema kwamba kupita njia zako sometime ni kitu kizuri sana, au sio?
Sana sana sana. Yeah, kabisa.
Tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Amekuja bwana na ubonge la ujumbe ambalo tumeona tushare bwana, sisi na wewe tusigain material sisi peke yetu tukazinda.
Kabisa.
Lazima bwana tushirikiane.
Tunabidi tuna wote pande zote mbili, wewe ujue kitu fulani na mimi nipate kitu fulani.
Wanasema hamna mtu ambaye anaelewa kila kitu,
Ila kila mtu anajua kitu.
ila kila mtu anajua kitu.
Anajua kitu kweli.
So wanasema jitahidi kwa kila siku moja, basi unalala na kitu kimoja au vitu viwili ambavyo vipya.
Ambao umejifunza vipya kabisa. Hapo ndo maisha yanaweza yakaenda sawa. Jitahidi kila sio mtu anakuta anaishi na vitu vya zamani vile vile tu yani. Msanii anayeongoza sasa hivi unaona East Africa ambaye ana hit, si nani Professor J bana. Professor J mbona zamani yule wewe? Si wewe nani huyu labda atakuwa unaishi na vitu vya zamani. Kwa inabidi uendane na wakati, ujifunze vitu vipya kila siku, kila itwayo leo jifunze kitu kipya.
Kweli. Kweli. Jifunze kitu kipya.
Kabisa.
Kwa sababu wanasema kwamba pendelea sana kujifunza, yani pendelea sana kuingiza kitu kuliko kutoa kitu.
Ya kabisa. Kitu cha maana sana
Kuwa mtu wa kujifunza.
kila siku.
Usiseme wewe unajua.
Alafu usione hata aibu kuuliza kitu. Ukifika sehemu unaona kitu kama mbona kama vile mimi sielewi hapo ni hapa hiki ni nini?
Uelewi.
Wewe uliza tu, eti hiki ni nini? Hii hata kama utacheka wakati huo basi, lakini unakuwa umeshajifunza. Yaani maana hujui hata hii, yaani wewe wakati hii si kitu fulani. Hata kama atakucheka ila umeshajifunza.
Umeshajifunza? Umeshaelewa?
Kabisa.
Kweli kabisa. Sasa Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha hiyo pamoja na maneno hayo ambayo yanaonekana hapo kwamba it's okay to be different.
Okay.
Kwamba ni fresh tu wewe kuwa tofauti na Fuata njia zako mwenyewe.
Kwa na watu wengine. Ukiangalia hiyo picha inaonyesha watu kama 30 hivi wanapita njia moja.
100, karibia 1000.
Wanaenda wananyosha, yani waliko wengi. Na mara nyingi sana sisi binadamu huwa tunafuata mkumbo. Yani huku pekee, huyu ngoja na mimi nipite kwa wengi.
Kwa wengi.
Kumbe huko unaenda kupotea.
Kifo cha wengi?
Ni harusi. Kwa maana yake mtu anayechagua njia zake sometime ni inawezekana ni mtu ambaye yuko sahihi, ni sahihi zaidi kuliko mtu ambaye amefuata mkumbo kwa sababu ya watu wengi.
Ndio maana nikasema pale mwanzo kwamba watu wengi sana aga tunaogopa kujaribu peke yetu. Tunapenda tupite mle ambapo watu wengi wamepita.
Wamepita.
Japokuwa unaweza sawa ukafanikisha, lakini ni vizuri zaidi endapo ukipita na njia za
Mkano ufikirie kwamba mimi hivi nikifanya hiki naweza. Mbona mtu fulani wenyewe anapitiaga huku hivi na mimi nipitie kwa njia hiyo. Lakini kila mtu ana njia yake na kila mtu kama akapewa akili ya kufikiria, basi unaweza kufikiria na ukafanya kitu kilicho bora zaidi kuliko hata yule mtu mwingine.
Tanasha kwa haraka haraka njia gani ambayo amepitia kivyake?
Labda kwa sasa hivi kwenye show yake ya muziki sasa hivi labda kuna njia zake ambazo ameamua kupita yeye mwenyewe kwamba yani mimi njia ninazopitia ni tofauti na wasanii wengi, ya wasanii wengi ambao washaipitia.
Anapita mwenyewe tena. Tofauti na wasichana wengi wa Kenya.
Kwa hiyo ana mbinu zake ambazo anazipitia kwenye muziki, anapita hivi anafanya kile au kaamua, si labda atakuwa anamaanisha kwamba sasa hivi sometimes unaamua tu kuwa tofauti na watu wengine.
2020, 2021.
Kwa maana yake ameamua, alikuwa labda se, ilikuwa takiwa tumuone nani Tanasha akiwa na mwanaume mpaka sasa hivi, lakini mpaka sasa tunamuona yupo kimya. Huenda kuna watu wanamwambia vipi, na maana kwa anaamua sema, mimi bana nimeamua kupita peke, kwa sababu sio kila mtu anayeachana na mwanaume lazima tena awe na apate mwanaume mwingine.
Hizo ndio njia zake hizo. Pita njia zake.
Kwa mimi nimeamua kukaa single. Inawezekana ikawa hivyo kwamba sometimes kuwa tofauti na wengine ni kawaida katika maisha.
Kwa hiyo unatabiria Tanasha anaweza kukaa single?
Inawezekana kwa sababu unajua sasa hivi niliona kuna caption moja ambayo wanatumia Ni mdogo pia, ni mdogo of course.
Lakini bado mdogo.
Juzi sio kama sio juzi ni jana ambao tuliletea taarifa na 2gether, aliandika ujumbe mkubwa sana. Anataka kwenda atambulike kidunia na kupitia sanaa yake na asaidie watu tofauti tofauti kupitia mziki wake. Na anaamini kabisa katika yani vitu ambavyo anaviweka kipaumbele ni mziki wake na mwanae, umeona? Kwa hiyo anapambana aweze kufika global.
Kidunia, ajulikane, afanye vitu vikubwa na asaidie watu wengine kupitia muziki wake. Kwa maana yake ukiona mtu yuko ana malengo kama yale, ajulikane kidunia, basi unaweza kuona Lazima apite njia zake.
Lazima apite njia zake sasa.
Sasa unajua anaamini kabisa kwamba nikianza kuwa na mahusiano kuna hatari ya kuanza kuzuiliwa, usifanye hiki, kwa sababu si mume wako, ni mpenzi wako, unataka umsikilize. Usipomsikiliza basi una kiburi.
Lakini hao ni mawazo yako, sio hata
Mawazo yangu. Mimi nahisi hivyo yani kwamba inaweza kawa labda akaamua kwamba hivi mimi bana nataka nifike mbali.
Anasubiria mtoto tu akue kue aolewe zake.
Apate mshikaji. Anaweza kachelewa, inawezekana pia akapata au akaamua tu kuzinda. Yote vinawezekana.
Okay.
Kwa sababu si unajua ni maisha ni kupanga.
Lakini cha msingi ndio hivyo, jaribu kuwa mwenyewe. Anakuambia kwamba try to be yourself. Kuwa wewe.
Kuwa wa kipekee.
Kuwa kipekee.
Kuwa tofauti.
Sasa wewe ukitaka uingie kwenye kundi la watu wengi, ndugu yangu utapotea.
Hata kama mnafanya biashara, unajua kuwa tofauti. Kwa mfano hata unajua maduka mengi yanakuwa wamepangana watu wafanya biashara wote. Kuwa tofauti na wao. Yaani wewe unaweza kuwa mnafanya biashara hata watu mko 10 pale maduka si hata mitumba nini.
Ya mitumba. Mitumba
Basi hata ile
ya kabutula. Wewe ukaanza kuleta suruali.
Hata wale wauza si una mtu wanauza si nini vile vitu vya ndani, mafuta manini manini. Kuna unakuwa tofauti na wenzako. Kwa mfano labda wenzako ukiangalia pale watu wanafungaga saa 5 usiku, basi ufunga saa 7 usiku. Kuwa tofauti nao. Alafu kama wanakujaga saa 2, wewe kuja njoo saa 12. Njoo saa 12 pale hivi. Yaani piga hesabu, piga mabegi mapema na usiku tena unachelewa kutoka.
Anza kupiga
Unakuwa tofauti na wao. Maana kunapita njia tofauti na wengine.
Wengi.
Kwa hiyo maisha ndo yanaendaga hivyo.
Wengine ambao wanafikaga sema hapa wanafunguaga saa ngapi? Saa 2. Okay, kumbe hapa ni kufunga saa 2 kila mtu.
Hapo mara nyingi unaendaga kwenye biashara unakuwa unaulizia. Sasa tatizo na bongo bongo, yani ukishafunga wenzako alafu wewe bado umefungua, mgambo wanakuja kwanza wale wakwambia Watakuwa au aga ndo wanawaingia maduka ya wenzake.
Mchawi huyu. Kwanza huyu mchawi huyu.
Wanafanya fanya ndio mwizi, vitu kama vile changamoto.
Tunaondokaga tunamwacha.
Na kila siku alafu tena tunamwacha, tukirudi tena tunamkuta.
Ukirudi tunamkuta.
Jamaa ulalagi?
Alafu sisi hatuuzi.
Kuna wale wanafunzi mimi nakumbuka kipindi nasoma, mnatoka prepo mnamwacha mshikaji anasoma. Mkiamka kila asubuhi mnataka mkasome tena, mnamwacha tena, mnamkuta mshikaji yupo tena anasoma. Jamaa vipi ukwenda nyumba, ukwenda kulala? Ah, ndienda mwana, ndienda nimelala. Nimesikia tu sasa hivi. Watu kama wanakuwa tofauti, wanapita njia za kwao peke yao. Alafu ndio wanatoboa, wanakuta shuleni vipanga wale.
Muda mwingine aga wafaulu.
Kulogwa tu, lakini mtu anakuwa akafanyia uwanga. Lakini mtu kama yule anatakiwa Mungu amwangalie kwa jicho la tatu kama kijana wangu anajituma sana.
Umekuta amerogwa?
Sasa mtu anajituma vile, yani anatoka saa 9, ana usiku ule saa 9, saa 11, saa 12 unamkuta tena yuko vipi mwanangu kulala mwanangu? Ah mwanangu sijamalizia yani mambo niko watu kama wale ndugu yangu nitakuwa angalia kwa jicho la tatu. Lakini maisha kumbe sio hivyo, maisha sio nguvu. Kwa watu wengine kama ni mwanafunzi anasoma tu ndani ya lisali moja ameshamaliza vitu vyake, aenda kupumzika. Maisha bana ni hatari. Maisha ukiyachanganua sana unachanganyikiwa ndugu yangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Wewe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza button ya neno subscribe, bonyeza pia alama ya kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza subscribe, bonyeza na yenyewe. Sasa hapo utakuwa umejihakikishia kwa mtu wa kwanza kujipatia kila kitu kwa wakati.